بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika darsa fiqh al-ad'iyah wal adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tunaendelea na القسم الثالث، عمل اليوم والليلة، أذكار الصباح والمساء. Katika adhkar alizozitaja Sheikh hafidhahullah tumebakisha dhikri moja, kisha tutazungumzia fadhila za wakati wa asubuhi, kisha tuingie katika adhkaru naum biidhnillah ta'ala. Qala الشيخ حفظه الله: إن من الأذكار العظيمة الجامعة التي يستحب للمسلم أن يواظب عليها كل صباح. Miongoni mwa adhkar adhimu pamoja na matamshi yake machache imekusanya maana kubwa ambayo yapendekezwa kwa Muislamu adumu kila asubuhi kuleta dhikri hii, an yaqula subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Hii ni dhikr katika adhkar as-sabah ambayo yapendekezwa kwa Muislamu kuileta kila asubuhi. Wadhālika lima rawa Muslim fi sahihihi عن جويرية رضي الله عنها أم المؤمنين. حديث لبكان الإمام مسلم وتوقع جويرية رضي الله عنها أم المؤمنين أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة حين صلى الصبح. Mtume صلى الله عليه وسلم alitoka kwake mida ya mchana asubuhi baada ya kuswali swala alfajiri, وهي في مسجدها أي في موضع صلاتها. Na Juwairia radhiallahu anha alikuwa katika ile sehemu aliyoswali swala yake alfajiri nyumbani. Thumma raja'a ba'da an adha wa hiya jalisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi wakati wa dhuha, maana jua lishapanda, na bado Juwairia radhiallahu anha amekaa pale pale amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kuonyesha namna gani salafu salih walivyokuwa wakikithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Baada salati al-fajr amekaa pale pale afanya adhkar mpaka wakati wa dhuha. Mtume sallam akija mkuta Juwairia radhiallahu anha yuko pale pale. Faqala ma zilti ala al-hali allati faraqtuki alaiha, bado uko katika ile hali ambayo mimi nilikuachia ukiwa katika hali hiyo, bimaana uko pale pale tu umekaa wafanya adhkar. Qalat na'am, Juwairia akamjibu ndiyo ya Rasulullah, niko hapa hapa sijaondoka. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia Juwairia, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marrat, nimesema baada ya kuachana na wewe hapa maneno manne mara tatu, nimerejelea mara tatu. Law wuzinat bima qulti mundhu al-yawm lawazanathunna, hayo yangu mimi ndiyotaja. Mtume Sana anamwambia lau kama yatawekwa kwenye mizani na zile adhkar ulizozifanya wewe muda wote huu, masaa yote hayo, ile yangu mimi ndiyosema mara nne au dhikr nne zile mara tatu itakuwa ni nzito zaidi kuliko zote hizo ulizozifanya kwa usahali. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Haya maneno ndiyo yatamka mimi. Mtume sana anamwambia ni mazito katika mizani kuliko yote uliyofanya wewe kwa masaa yote katika hizo adhkar. Haya ndiyo yataja ni mazito zaidi. Kwa nini ikawa hii dhikr ina uzito wa namna hii? يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فهذا ذكر عظيم مبارك أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم وبين أنه ذكر مضاعف. Hii ni dhikr adhim iliyo na baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika kuileta hii dhikr na kubainisha kuwa ni dhikrun mudhaaf, bimaana ni dhikr ambayo hulipwa mara nyingi kuliko vile unavyotamka. Yazidu fil fadli wal ajri ala mujarrad adh-dhikri bi subhanallah adhafan mudha'afa, ajri yake yazidi kuliko mtu kusema subhanallah kwa mara nyingi sana. لأن ما يقوم بقلب الذاكر حين يقوله من معرفة الله وتنزيهه وتعظيمه بهذا القدر المذكور من العدد أعظم مما يقوم بقلب من قال سبحان الله فقط. Sababu kile kinachokuwa katika moyo yule anayesema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, kile kinachokuwa katika moyo yule anaelewa kile anachokitamka hapa ni kikubwa zaidi kuliko mujarrad mtu kutamka subhanallah ama akasema subhanallah wa bihamdihi. Wal maqsudu, maksudio hapa asema أن الله سبحانه يستحق التسبيح بذلك القدر والعدد، كوا الله سبحانه وتعالى أستحق kutakaswa kwa kadri na idadi ya vile vilivyotajwa katika hii dhikr kama nitakavyovieleza nini. Ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hii imefanana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbana walakal hamd mil as-samawat wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Ukiangalia hapa rabbana walakal hamd ni zako wewe peke yako sifa zote njema, tena mil as-samawati zinazojaza mbingu zote, wa mil al-ardi na kujaza ardhi yote, wa mil ma bainahuma na kujaza baina yake, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd na kujaza kile unachotaka katika chochote kile baada ya hapo. Sasa hii rabbana walakal hamd ukiitamka na haya yaliyoko mbele yake ni kuwa kama umeifanya nini, umeipiga kwa maradufu nyingi sana, mara nyingi, yani multiply, ikawa ni nyingi, pamoja na kuwa ile dhikra unayotamka ni moja pekee yake. Walaysa almuradu anna al'abda sabbaha tasbihan bidhalika alqadr, na hii haimaanishi kuwa mja amesabih kwa kadri ya kile alichokitaja katika idadi, la, fa inna fi'la al'abdi mahsur, kitendo cha mja kina mipaka yake, chaishia mahali. Wa innama almuradu ma yastahiquhu ar-rabb min at-tasbih fadhaka alladhi ya'dhumu qadruhu, makusudio hapa ni kile anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala katika kutakaswa. Hii ndiyo inaofanya ile ajiri ikawa kubwa sana. Na hapa nitasoma baadhi ya ahadith ambazo zimekuja katika hii dhikr mudhaaf, sababu hadithi si hii peke yake, kuna riwayat nyingi zimekuja kueleza hii adhikr almudhaaf. Miongoni mwa ahadith ni hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Juwairiya, ambayo ndio hii tuliyoitaja hapa na hii tushaieleza. Miongoni mwa hadith, kabla sijaeleza maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika kuwadhih na kuweka wazi kwa nini hii dhikr ajiri yake ni kubwa mno, Al-Imam An-Nasa'i katika Al-Kubra pia ameipokea hadithi ya Ibn Abbas أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من بيته حين صلى الصبح وجويرية جالسة في المسجد ثم رجع حين تعالى النهار، يعني وقت الضحى، akarudi wakati wa dhuha kama hivi. Faqala lam tazali fi majlisiki, wewe bado uko pale pale katika kikao chako kile kile. Qalat na'am. Qala laqad qultu arba'a kalimatin thumma radadtuha thalatha marratin, nimesema neno manne nikarejelea mara tatu. Law wuzinat bima qulti lawazanatha, lau kama itapimwa hii dhikri niliyofanya na dhikri zote ulizozifanya, hii yangu itakuwa ni nzito zaidi. Subhanallahi wa bihamdihi wala ilaha illa Allah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Katika hii hadithi tupata faida ya ziada kuwa pia Mtume sallama katika riwaya nyingine imethubutu kuwa si subhanallah bihamdi peke yake, akaongeza na wala ilaha illa Allah. Na bila shaka kwa sigha hii itakuwa ajiri yake ni kubwa zaidi, kwa sababu umechanganya baina subhanallah bihamdi wala ilaha illa Allah, kisha akaeleza adada khalqi wa ridha nafsi zinata arshi wa midada kalimati. Hii ni thabit pia. Na katika riwaya nyingine pia Imam an-Nasa'i rahimahullah ta'ala pia katika al-Kubra bilafdh subhanallahi adada khalqihi subhanallahi zinata arshihi subhanallahi midada kalimatihi walhamdulillahi kadhalika. Hii pia lafdhi imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وهذا الحديث صححه العلامة الألباني في صحيح الترغيب. كذلك akapokea tena الإمام النسائي na lafdh subhanallahi adada khalqihi أعادها ثلاث مرات، سبحان الله عدد خلقه مرتات، سبحان الله رضا نفسه akarejelea mara tatu، سبحان الله رضا نفسه mara tatu، سبحان الله زينة عرشه ثلاث مرات، سبحان الله مداد كلماته ثلاث مرات، kila mmoja karejelea mara tatu. Kadhalika amehitaji hadithi الإمام المنذري في الترغيب والترهيب من رواية النسائي بلفظ سبحان الله وبحمده ولا إله إلا الله والله أكبر عدد خلقه وزينة عرشه ومداد كلماته. في لفظ imethubutu kwa Mtume صلى الله عليه وسلم، صححه العلامة الألباني رحمه الله في صحيح الترغيب. Kwa hizi zote zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia katika adhkar mudhaaf روى ابن حبان عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر به وهو يحرك شفتيه. Mtume sallam alipita akamkuta Abu Umama radhiyallahu anhu mdomo wake watikisika kama afanya dhikr. Faqala madha taqulu ya Aba Umama? Mtume sallam akamuuliza usema nini ewe Aba Umama? Qala adhkuru rabbi, namtaja Mola wangu. Qala ala ukhbiruka biakthar au afdal min dhikrika al-layla ma'a an-nahar wan-nahar ma'a al-layl, je, nisikujuze nikupe habari kwa dhikri iliyo bora zaidi kuliko kumtaja Allah usiku pamoja na mchana na mchana pamoja na usiku? Antaqula subhanallahi adada ma khalaqa, Allah kwa idadi ya vile alivyoviumba. Subhanallahi mi'a ma khalaqa wa subhanallahi adada ma fi al-ardi was-samaa wa subhanallahi mil'a ma fi al-ardi was-samaa Wa subhanallahi adada ma ahsa kitabuhu, wa subhanallahi adada kulli shay, wa subhanallahi mil'a kulli shay'in. Qala wa taqulu alhamdulillahi mithla dhalika. Subhanallah, lau kama hii dhikri mtu ataifanya apate ajiri hii mbele ya Allah ikubaliwe, huyu amepata ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio kuwa amemtaja Allah kwa kiasi hicho alichokitaja, la, bali kile kinachosimama katika moyo wake kuwa Allah astahiki kutakaswa kwa kiwango hicho, tayari Allah kwa ukarimu wake atamlipa kwa idadi ya kile alichokitaja, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha alhadith hasanahu al-allamah al-Albani fi as-sahiha. Kadhalika hadithi kama imepokea Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala na lafdhi yake, man qala alhamdulillahi adada ma khalaqa, alhamdulillahi mil'a ma khalaqa, walhamdulillahi ma fi as-samawati wal ardi, walhamdulillahi mil'a ma fi as-samawati wal ardi, walhamdulillahi adada ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi mil'a ma ahsa kitabuhu, walhamdulillahi adada kulli shay, والحمد لله ملء كل شيء، وسبحان الله مثلها، فأعظم ذلك أي من أجر. Mtume sana anasema anayesema hivi ajiri yake ni kubwa iliyoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi imesahihisha wale waliohakiki Musnad Imam Ahmad, kikundi cha wanaovyuoni waliohakiki Musnad Imam Ahmad. Na Musnad Imam Ahmad asli yake ni takriban mujallad 9 baada ya tahqiq ambayo ina takriban miaka 10 au zaidi, ina mujallad 52, katika mujallad 52 takriban au zaidi hapo, kinakumbuka 52, wakaisahisha hii hadithi. وروى الطبراني في الكبير ولفظه ألا أخبرك بشيء إذا قلته ثم دأبت الليل والنهار لم تبلغه، يعني hata ukataja adhkar usiku na mchana huwezi kufika hii ajru unayoipata katika dhikri. تقول الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد ما في كتابه، والحمد لله عدد ما أحصى خلقه، والحمد لله على ما في خلقه، والحمد لله ملء سماواته وأرضه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء، وتسبح مثل ذلك وتكبر مثل ذلك. Kwa hivyo takbir pia ingia hivi hivi, pia tasbih ingia hivi hivi. وهذا حسنه المنذري وصححه الألباني رحمه الله تعالى. Kwa hizi zote ni siyaq ambazo zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni bora kwa Muislamu ikiwa hizi adhkar atakayozifanya awe atafanya tanwii, bimaana mara alete hii mara alete nyingine, na ile iliyothubutu katika adhkar as-sabah ni ambayo tumeisoma hapo. Kwa hivyo hii inaweza kuwa ni dhikr mutlaq, yani wakati wote ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na hii dhikr. Na Muislamu atakana awe mwerevu katika kujenga akhira yake, kuwa mwerevu kama vile tulivyotaja wafanyabiashara huwa ni werevu. Mfanyabiashara yuwatafuta biashara ambayo ana faida nayo, na kila akipata faida zaidi ndio biashara nzuri zaidi. Na wewe unayefanya biashara ya akhira lazima uwe mwerevu. Yani huwezi kukaa ukachukua hii dhikri ukaileta ambayo utalipwa hata lau kama utaka mchana mzima na usiku mzima umtaje Allah, hii dhikri ukiileta mara moja yatosheleza yote. Kwa ukaileta kwa mfano mara moja katika siku yako, bimaana ukarejelea mara tatu hizi adhkar, tayari umejikusanyia thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asiwache, chukua hii dhikr, taja mara kadhaa, au kama utarejelea mara tatu tatu, alhamdulillah, jazakallahu khairan, ushapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shikamana na hizi adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ajiri yake una uhakika nayo. Wachana adhkar ambazo watu hutunga, sababu watu hutunga adhkar kisha kwambia kuna ubaya gani kwani? Yani watu wa bid'a wapenda sana hivi, kwani kuna ubaya gani?
Huko ubaya wa cha Mtume sana mfuata mtu yoyote ambaye si maasum. Yatosheleza ubaya kuwa dhikri yoyote ambayo haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yabidi mtu aulize, je, hii ni sawa ama si sawa? Hiyo yatosheleza kuiwacha. Kule kuuliza kwako ni sawa ama si sawa, hutauliza katika dhikra ambayo imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ushamuona mtu akisema hivi kusema subhanallah ni sawa? Sababu imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mara ngapi ushaulizwa kuhusu ile Taiba al-Asma, wengine wanasema Allah ya Allah sawa ile, wachana nayo. Fanya hizi adhkar zimethubutu kwa Mtume sallam. Je, ile ganjul arshi ile sawa ile? Umeuliza hivyo kwa nini? Kwa sababu ile si maasum. Aliandika kitabu kile si maasum. Wachana naye, shikamana na huyu maasum alayhi salatu wassalam. Shikamana na hizi adhkar. Hapa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah amenukuu maneno al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kuieleza hii dhikr na fawaid nyingi zilizoko ndani yake. Tutayasoma maneno tumalizie darsa yetu hii. قال قال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في شرح هذا الحديث وبيان ما فيه من لطائف جليلة ومعارف عظيمة. ابن القيم رحمه الله katika kuisherehesha hii hadithi akieleza faida nyingi zilizoko ndani yake na mambo makubwa yaliyoko ndani yake, asema wa hadha yusamma adh-dhikru al-mudha'af, wa hadha yusamma adh-dhikr al-mudha'af. Hii huitwa adh-dhikr al-mudha'af, dhikr ambayo hulipwa mara nyingi, maradufu. Wa huwa a'zamu thana'an min adh-dhikr al-mufrad, na dhikr hii ndani yake kuna kumsifu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko dhikr mufrad, kama kusema subhanallah, alhamdulillah. Hii ndani yake kuna kumsifu Allah zaidi kuliko kutaja dhikr hii ya moja moja. وهذا إنما يظهر في معرفة هذا الذكر وفهمه, na hili litadhihirika mtu atakapoifahamu hii dhikr na kuielewa. فإن قول المسبح سبحان الله وبحمده عدد خلقه، سبحان الله وبحمده عدد خلقه تضمن إنشاء وإخبارا. Hapa ina mambo mawili ndani yake, muna kule kuanzilisha ile dhikr insha'an, na ndani yake kuna kujieleza katika ile dhikri yako unaoifanya. Akaanza na ikhbaran, akasema تضمن إخبارا عما يستحقه الرب من التسبيح عدد كل مخلوق كان أو هو كائن إلى ما لا نهاية له. Hapa ukisema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, ndani yake muna kujieleza, kutoa habari kile anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala katika tasbih, katika kutakaswa kwa idadi ya kila kiumbe alichokiumba na kila kiumbe atakachokiumba, idadi ambayo haina mwisho wake. Kwa hiyo wamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa idadi ya viumbe vyake. Hivi ni vingapi viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala? Na tukizungumza viumbe vya Allah hatukusudii wanadamu peke yake. Sija akili yako kaenda kwa wanadamu peke yake. Kwa hivyo ikiwa ni wanadamu tu, mfano kwa idadi ya wanadamu Allah atakulipa wewe ni kama umesema subhanallah bihamdi subhan, mara ya ile idadi ya watu aliyowaumba Allah, kuanzia kumuumba nani? Adam alayhi salatu wasalam, mpaka leo watakaozaliwa mpaka kiyama kisimama. Wewe ulipo kwa idadi ya hao watu, hii dhikra waionaje? Ni kubwa mno. Sasa tuje tena, kuna na wanyama aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, ni wangapi kwa idadi yao pia? Kuna milima, kuna mabonde, kuna mchanga huu alioumba Allah kwa idadi yake. Ufikirie dhikri ni kubwa kiasi gani. Kwa ni kama watu wa habari kwa Allah astahiki kwa idadi ya viumbe vyote hivi kutajwa subhanahu wa ta'ala na kutakaswa. Qala Fatadhammana al-ikhbara an tanzihi au an tanzihihi ar-rabb wa ta'dhimihi wa thanai alayhi hadha al-adad al-azim. Kwa hiyo hapa ndani muna mtu kama ambaye ajieleza kule kumtakasa kwake Mola wake na kumtukuza kwake Mola wake na kumsifu kwake Mola wake kwa hii idadi kubwa iliyoko ndani ya hili alilolitaja hapa, adada khalqihi alladhi la yablughu al'adun wala yuhsihi almuhsun. Nani aweza kudhibiti idadi ya viumbe? Hakuna. Hata watu pia waambiwa nchi fulani ina watu idadi fulani, na wewe wajua wazi kuhesabiwa, wajua wazi kuhesabiwa, wewe mmoja wao kuhesabiwa, lakini ukaambiwa hapa ile ni estimation tu, sio takriban kuna watu milioni 10 katika nchi fulani, kumbe wako milioni 20. Alhasil, idadi ya viumbe ni vingi sana, hakuna anayeweza kudhibiti idadi. Watadhammana insha al-abdi litasbih hadha sha'nuhu, na pia hapa ndani muna mja kuanzilisha tasbih ambayo hii ndiyo hali yake. La anna ma ata bihi al-abdu min at-tasbih hadha qadruhu wa adaduhu, hii haimaanishi kuwa ile tasbih aliyoleta mja hii ndiyo idadi yake. Adada khalqi bimaana amesema subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi, akakariri kwa idadi ya viumbe. Bal akhbara anna ma yastahiquhu ar-rabb subhanahu wa ta'ala min at-tasbih huwa tasbih yablughu al-adad alladhi law kana fi adadi ma yazidu alayhi la dhakarahu. Asema hapa, bali hii ni kuleta habari kuwa anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala katika kutakaswa tasbih hizi ni tasbih inayofika idadi ya kile alichokitaja, na lau kama kuna zaidi ya kile angekitaja. Fahamu, lau kama kuna zaidi ya kile angekitaja. Fa inna tajaddud almakhluqat la yantahi adadan, kule kujaupa viumbe, kuumbwa viumbe na viumbe ni jambo ambalo haliishi idadi yake, laendelea. Wala yuhsa alhadir, na vile viliopo tayari sasa hivi hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake. Ni wangapi katika wanyama kwa mfano wanaozaliwa kila siku? Ni wangapi katika watu wanaozaliwa kila siku? Ni vingapi viumbe anavyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu? Na vile viumbe ambavyo sisi tuvijua, kuna vingine ambavyo hatujui sisi, na kila siku huzuka upya viumbe vingine. Hata vile viumbe ambavyo mvione kama corona pia viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na vingi. Hao mnaowaona ni wadudu, nzi, sijui nani, wote hawaingia katika hii idadi iliyotajwa hapa. Kila kitu kinachoitwa kiumbe chaingia humu ndani. Wafikiri nani anayeweza kudhibiti hiyo idadi? Kwa ni kama kusema kuwa mimi namsabih Allah kwa idadi ya viumbe vyote alivyoviumba na atakavyoviumba, jambo ambalo halina mwisho wake. Qala wakadhalika qawlu Ibn Qayyim akaendelea kusema kadhalika kauli yake waridha nafsihi, na ridha ya nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya dhati yake. Wa huwa yatadhammanu amrayn adhimain, na hapa kuna mambo mawili makubwa. Ahaduhuma, moja katika haya mawili, an yakuna almuradu tasbihan huwa fil azamati wal jalali musawin liridha nafsihi, iwe makusudio wamtakasa Allah, utakaso ambao ukubwa wake na utukufu wake ni sawa na kuridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na radhi ya dhati yake nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama annahu fil awwal mukhbirun an tasbih musawin li'adadi khalqi, kama vile katika ile ya kwanza ataja tasbih kwa idadi ya nini, ya viumbe, na hapa pia ataja tasbih, hapa ataja tasbih kwa idadi ya nini, ya radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala raiba anna ridha nafsi ar-rabb amrun la nihayata lahu fil 'azamati wal wasf, na hakuna shaka ridha ya nafsi ya Mola wetu ni jambo ambalo halina mwisho wake katika ukubwa na katika wasifu wake. Watasbihu thanaun alayhi subhanahu Yatadhammanu at-ta'dhim wat-tanzih, na tasbih ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake muna kumaadhimisha na kumtakasa Allah. Ukisema subhanallah, ndani yake umaadhimisha Allah na wamtakasa Allah kutokana na aina yote ya upungufu. Fa idha kanat awsafu kamalihi wa nu'utu jalalihi la nihayata laha wala ghaya, ikiwa sifa za ukamilifu wake na sifa za utukufu wake hazina mwisho wake, hazina mipaka, bali hiya a'zamu min dhalika wa ajal, bali ni tukufu kuliko vile alivyoeleza hapa. Kana thanau alayhi biha kadhalika, kwa hivyo kumsifu yeye Allah subhanahu wa ta'ala pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wamtakasa na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ambayo haina kiwango, kwa wasifu ambao hauna upeo. Idh huwa tabi'un laha wa ikhbaran wa insha'an. Wa hadha al-ma'na yantadhimu al-ma'na al-awwal min ghairi 'aksin. Kwa hii kumtakasa Allah na kumsifu Allah ni vitu viwili vinavyofuatana, na hii yaingia kama vile katika ile ya kwanza insha'an wa ikhbaran, na hii kadhalika ni kama waanzilisha pia hii tasbih, na kadhalika waeleza kuwa hii tasbih iwe kwa kiwango cha kuridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii maana yalingana na ile maana ya kwanza. Wa idha kana ihsanuhu subhanahu, tizama wema wake Allah kwa waja wake, wa thawabuhu, na malipo yake, wa barakatuhu, na baraka zake kwa waja wake, wa khairuhu, na khairi yake anawafanyia viumbe wake, la muntaha lahu, hivi vyote havina mwisho wake. Wa huwa min mujibati ridahu wa thamaratihi, na vyote hivi ni katika mujibat ridha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu akiridhia Allah ndio huleta baraka, akiridhia Allah subhanahu wa ta'ala ndio hulipa thawabu, wa hakadha. Fakaifa bisifati ridha, ikiwa hivi ni athari ya ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, vipi ile sifa yenyewe ya ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wa qawluhu wa zinata arshihi fihi ithbatu al-arsh, hapa kuna kuthibitisha arshi mwanzo kuwa arshi ipo. Wa idafatuhu ila ar-rabb subhanahu wa ta'ala, pili kuinasibisha arshi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa zinata arshihi. Wa annahu athqalu al-makhluqat ala al-itlaq, na kuwa arshi ndiyo kiumbe kizito kuliko kiumbe chochote kile unachofikiria. Hakuna kitu kizito katika alichokiumba Allah kama arshi. Na ndio maana hapa kataja nini? Wazinata arshihi, idh law kana shay'un athqala minhu la wuzina bihi tasbih, kungelikuwa kuna kitu kizito kuliko arshi, Mtume sallam angetaja hapa wazinata kadha, lakini hapa sema wazinata arshihi, sababu uzani wa arshi ndio mkubwa kuliko chochote kile. Fatadhifu alawwal lil'adad walkamiyya, ile ya kwanza tadhifu adada khalqi wa ridha nafsi kwa idadi, wathani lisifati walkayfiyya, sifa ya ile tasbih iwe vipi kama uzito wa arshi ya Allah subhanahu, sababu uzito si idadi, uzito si idadi, idadi ni 1 2 3, si ndio? Uzito si idadi. Kwa hiyo ya pili ni ule wasifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema wa qawluhu wa zinata arshihi fihi ithbatu al-arshi wa idafatuhu ila ar-rabb subhanahu wa ta'ala wa annahu athqalu al-makhluqat ala al-itlaq idh law kana shay'un athqala minhu lawuzina bihi at-tasbih. Fa-at-tad'if al-awwal lil'adad wal-kamiyya, idadi ya tasbih adada khalqihi wa ridha nafsihi, na sifa yake na namna ile tasbih inavyokuwa katika ukubwa wake. Asema wathalithu lil'idhami wathiqali wa kibar almiqdar, ukubwa wa ile tasbih unaokusudia iwe ukubwa na uzito mfano wa nini? Arshi ya Allah. Wa qawluhu wa midada kalimati hadha ya'ummu al-aqsam ath-thalatha wa yashmaluha, na hii ya tatu yakusanya vile vigawanyo vitatu vyote vilivyopita. Fa inna midada kalimati subhanahu wa ta'ala la nihayata liqadrihi wala lisifatihi wala liadadihi. Wino unaoandika Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala lau kama utatumika hauna idadi yake, wingi wake, namna utakavyotumika. Kwa ushahidi gani? Tazama Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi, lau kama ingelikuwa bahari ni wino unaotumika kuandika maneno anayoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, bahari itaisha kabla ya kuisha maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ji'na bimithlihi madada, hata kama ikaletwa mfano wake, ikaongezwa mfano wake, ikaongezwa mfano wake, haiwezi kumaliza. Kila siku Allah subhanahu wa ta'ala, kila yaumin huwa fi sha'n, huyu afe, huyu azaliwe, huyu kadha, huyu kadha. Zile amri anazozitoa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, lau kama bahari ingelikuwa ni wino isingeweza kuandika, ingeisha kabla ya kumaliza. Bali na katika aya nyingine Allah akataja kubwa zaidi, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, hii miti yote iliyo katika ardhi ingelikuwa ni kalamu. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, kisha bahari saba zikawa zaletwa kama wino. Ma nafidat kalimatullah inna Allah azizun hakim, maneno ya Allah hayatoishi, itaandika paka itakwisha, na bado maneno ya Allah yaendelea. Kwa hapo ukisema wa midada kalimatihi, ule wino utakaotumika kuandika maneno ya Allah ni kiasi gani? Hauna mwisho wake. Wa maana hadha, maana yake maneno haya ni kuwa annahu law furidha al-bahru midadan, tuchukulie mfano bahari ingelikuwa ni wino, wa jami'u ashjari al-ardi aqlaman, na miti yote katika hii ardhi ikawa ni kalamu. Wal aqlamu tastamiddu bidhalika almidad, na zile kalamu zatumia ule wino wa ile bahari. Fatafna albihar wal aqlam, zile bahari zitaisha na kalamu zitaisha. Wa kalimatu rabbi la tafna wala tanfad, na maneno ya Allah hayana mwisho wake wala hayaishi. والمقصود أن في هذا التسبيح من صفات الكمال ونعوت الجلال ما يوجب أن يكون أفضل من غيره. Katika hii tasbih kuna sifa za ukamilifu za Allah, sifa za utukufu, jambo ambalo lawajibisha hii dhikri kuwa ni bora kuliko yoyote nyingine. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, kumalizia hizi adhkar as-sabah wal masaa, sema hadha وقد نبه العلماء رحمهم الله إلى أهمية معرفة العبد بمعاني هذه الكلمات واستحضاره لدلالاتها. Wanawavyuoni wametanabahisha juu ya umuhimu wa mja kujua maana ya haya maneno anayoyatamka katika hizi adhkar, na wakati anaposoma hizi adhkar awe atakaribisha katika moyo wake ule ufahamu unaokusudiwa katika hizi adhkar, zadalilisha nini, zatuongoza katika nini hizi adhkar. Wa annahu bihasabi ma yaqumu biqalbi al-'abd min hadhihi al-ma'rifati wal-istihdar yakunu lahu min al-maziyati wal-fadli ma laysa lighayrihi, kwa kadri ya kile kinachosimama katika moyo wa mja kuelewa hizi adhkar na kuhudhurisha maana yake katika moyo wake, ndio yeye hupata ubora kuliko mwingine. Bimaana ikiwa watu wawili wasema subhanallah, haiwezi kuwa sawa anaelewa maana yake na yule anayesema subhanallah haelewi maana yake. Huyu bila shaka ni bora zaidi. Wayakunu ta'thiru hadha dhikri fihi ablagh min ta'thiri fi ghairi, na athari inayopatikana kwa mtu kumtaja Allah akiwa aelewa ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye amtaja Allah subhanahu wa ta'ala na haelewi kile anachokitamka nini. Na kuna wengine bali aweza kumtaja Allah na yeye mwenyewe afanya vitendo ambavyo ni kinyume na ile dhikra anayoifanya. Kama kwa mfano mtu aseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kisha aenda kuabudu kaburi, aenda kwa maiti kumuomba, amuomba pasi na Allah. Mimi nashangaa, subhanallah, wallahi jambo la kushangaza, eti makhurafi wachukulia jambo la kutawassal kwa maiti, kuomba kupitia kwa maiti au kumuomba maiti ati ni ikhtilaf fiqhiyya.
Ikhtilaf fiqhiyya, ikhtilaf za kifiqhi hizi. Fiqhi vipi? Hakuna ibada ambayo Allah amewarudi washirikina na kuizungumza sana katika Qur'an kama ibada ya dua. Na wallahi nenda kasome Qur'an, angalia ibada gani ambayo Allah sana ameizungumza kwa hao washirikina wakiipeleka siku kwa siku yeye, utakuta kuwa ni ibada ya dua. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamah innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hakika wale mnaowaomba pasi na Allah ni viumbe kama nyinyi. Kwani wale wako makaburini si kama sisi? Si viumbe tu. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Wanaokusudiwa ni hawa. Mtu aenda pale bwana yuajiliza bwana, kama ni mgonjwa yualia pale, niondolee maradhi. Na huyo alizikuwa hapo mwenyewe kufa na maradhi, alikufa ndazo hospitali, mkono uko juu, mguu uko chini, alifanywa hivi alifanywa vile mpaka akafilia mbali. Kisha wewe na kumwambia kuondolee maradhi, yeye mwenyewe alimpata hapo. Ndio juzi juzi ninamuona mmoja, hata sinafikiri si karibu na mmoja khurafi katika wale wanaozungumza mambo haya, kaburini, makaburi ya wale walizikwa na hivi na hivi, namuona hospitali anaenda kumtembelea mgonjwa. Kwa nataka kumwambia nyi pia mwa wagonjwa, nyi pia mwa wagonjwa, si nyinyi ndio mnaotoa shifa? Watu huja wakawaomba. Ndani ya Masar, nchi ya Masar, kuna zaidi ya makaburi 6,000 yaabudiwa pasi na Allah. Zaidi ya makaburi, ihsaiyat zatu, zaidi ya makaburi 6,000. Wallahu almusta'an. Mtume salama kuja kufanya da'wa ya nini ikiwa watu waabudu makaburi tu, waende wakaombe wafu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Sababu wengi katika watu watamka la ilaha illa Allah hawaelewi maana yake nini. Na ndio maana kina Abu Jahal walipoambiwa sema la ilaha illa Allah, sema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Sababu walikuwa waelewa maana la ilaha illa Allah, wawache vyote wanavyoviabudu pasi na Allah, waelekezee ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa jamaa zetu kwa mfano wapinga vigawanyo vya tauhid, sababu nini wafikiri? Sababu nini? Kwa sababu wao waomba maiti, hawataki kuambiwa nyinyi kuomba maiti ni shirki. Lakini sisi tunasema Allah peke yake ndio anatuumba, Allah ndiye anayetupa riziki, tutakuwa vipi washirikina? Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wengi katika wale wanaoitakidi tauhid ar-rububiyya kwa Allah ndiye aliyewaumba, wale walikuwa waitakidi, wewe mbona muongo hivi? Eti makureish walikuwa hawaitakidi hiyo. Mshawasikia wakieleza wala insalta man khalaqahum la yaquluna Allah. Hii waikimbia, sijui waeleza vipi, mpaka sasa sijawasikia wakieleza. Lakini wacha makuraish, wewe usiende mbali kwa makuraish. Leo leo hapa si wewe waishi na watu wengi, kufaru wangapi waishi? Nenda kamshike mmoja tu muulize, wewe wapata taabu? Ikiwa wapata taabu kuelewa, mshike kafiri yoyote barabarani, muulize nani ankuumba, atakwambia nani? Babangu. Sio? Nani ankuumba? Babangu. Nani anayekupa riziki? Nyanyangu. Atakwambia hivyo? La wallah. La wallah. Nani ankuumba? Pengine hajui kusema Allah, atasema Mwenyezi Mungu aniumba. Mungu aniumba. Nani anayekupa riziki? Mungu anipa riziki, mimi najua anipa riziki. Tena muulize na yuko wapi Mungu wako, atakwambia juu, ili akufundishe wewe khurafi hujui, atakwambia juu. Sababu makhurafi pia hawajui Mungu wao yuko wapi, hawajielewi. Ataambiwa na yule mtu yuko juu. Haya yote haya ukimuuliza atakwambia mtu. Taibu muulize hivyo ashakuwa Muislamu yule. Hajatamka shahada ashakuwa Muislamu yule. Sasa mbona mambo ambayo ni sahali, yani yaeleweka yako wazi, pia huelewi? Yani wataka kupinga kitu ambacho kiko wazi, lakini tunataka dalili. Sasa ngoja niwaeleze kitu kimoja. Wao wanachokusudia ni kuwa wapate dalili. Wayanqasimu at-tauhid ila thalathati aqsam, qala rasul, yani wataka hivyo hadithi, lakini ni jambo ambalo limekubalika wala halina ikhtilaf baina ulama, La kufanya istinbat katika ahkam na katika yani kitabu cha Allah na sunna Mtume sallam, ukatoa kwa kufahamu zile nusus za Qur'an na sunna kuwa Allah amesema hivi hapa, amesema hivi hapa, amaanisha hivi, sio hapa amaanisha kuna watu wakubali kuwa Allah amewaumba lakini wamshirikisha Allah katika ibada. Kwa kumaanisha kuna mtu ana tauhid rububiyya lakini katika ibada fanya nini? Amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, pengine labda ili aelewe mtu kama huyo kichwa chake labda kizito, tumsaidishia. Ukiulizwa wazijua nguzo za swala wewe, utasema nazijua, ziko kwenye vitabu vya fikihi. Lete dalili, lete dalili. Mtume sallam amesema nguzo za swala ni kadhaa. Dalili moja tulete. Wallahi hawezi kukujibu dalili. Hakuna dalili yoyote inayosema kuwa wa arkanul islam wa arkanul iman kadha, afwan, arkanus sala kadha wa kadha. Na utamuuliza na wajibatu sala wazijua wewe? Hatoa dalili. Wamefahamu vipi wanaovioni wa fiqh kuwa hii ni rukn na hii ni wajib na hii ni mustahab katika swala? Bilistinbat. Wamesoma zile nusus wakaona hapa kwa nini hapa rejeleo, oh, takbiratul ihram Mtume sallam amesema hivi kwa takbiratul hii, basi itakuwa ni nguzo. Amesema hivi kwa suratul Fatiha, itakuwa hii ni nguzo. Amesema hivi katika hii salatu ya yule musii fi salati, zile ambazo Mtume samfundisha, kwa nini amemgusia hizi nyingine ya kutaja? Kwa sababu hizi zingine ni mustahab. Hii sio, mwanielewa? Sasa mfano wake ni huo ili uelewe. Ama pengine Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah ta'ala hii mfano wa utaja, tuchukulie mfano wa nahwu. Eti pia wajisifu wajua kweli kweli nahwu. Haya, mbona hampati ibra hapo ndani? Hebu hivi ukisema dharaba Muhammadun aliyan, ukaambia fanya i'rab, sema dharaba ni fi'l madhi mabni ala al-fath, Muhammadun fa'ilun marfu' wa alamatu raf'i dhamma dhahir, aliya maf'ulun bihi mansub. Hebu toe dalili kuwa huyu anaitwa, hii inaitwa fi'l tena madhi fa'il na huyu ni maf'ul. Kwa ukienda kusoma ilmu ya nahwu utasomeshwa wakati gani huyu aitwa fa'il, huyu kwa nini aitwa maf'ul, huyu kwa nini masdar, hii ni mubtada, hii ni khabar, hii ni kadha, hii ni kadha. Kwa nini? Wale wanaovioni wa lugha hawakulala, walikaa chini wakasoma maneno ya Waarabu, wakakuta kumbe ikiwa mtu ni mtenda huwa ni marfu', wakamuita yule fa'il ni marfu'. Ikiwa mtu ni mtendewa huwa ni mansub, wakamuita yule maf'ul bihi mansub, wa hakadha. Kwa istimbati ya maneno ya Waarabu, sio mwanaelewa nafikiri ninachozungumza. Sasa hili ni jambo ambalo liko katika sheria, hakuna mtu yoyote anayelipinga isipokuwa makhurafi. Makhurafi wao watapinga tu. Kwa nini mwapinga? Kwa sababu hamtaki kuambiwa kuwa nyinyi mwakubali kuwa Allah ndiye aliyewaumba. Kwa nini mwenda kuomba mamaiti na makaburi haya? Sababu ile mmoja wao ashasema kuomba maiti, kulilia maiti, kunyenyekea kwa maiti si katika hajr, si katika upuzi, ni mambo ambayo ya sawa. Hii mijomba mishirikina hii. Hawa wapeleka watu katika shirk wal iyadhu billah. Na tukizungumza kwa hiki kitendo ni shirk, haimaanishi tumewambia nyinyi makafiri, maana hili pia walitumia wao. Njooni pia tuwafundishe wakati gani mtu yuitwa mushrik kafir. Hili pia lina mipaka yake ya kisheria. Ukija ukisoma utaelezewa. Kuhukumiwa jambo kuwa ni shirk haimaanishi kila anayelifanya ataitwa kuwa ni mushrik mpaka asimamishiwe hujja, na kusiwe na mawani, vizuizi vya kumtoa yule mtu katika Uislamu. Na hili wanaolifanya nani? Ulama. Lakini usitishie tishie watu ili watu wasiseme kuomba maiti ni shirki. Hizi ni irhab fikri jamani, zafanywa na makhurafi. Yani ataka mtu aogope kusema kuwa kuomba maiti ni shirki. Kwa nini? Ataambiwa sasa wewe ni takfiri, wewe kufurisha watu. Baba, ni shirki kubwa. Ukiomba maiti shirkun akbar. Kwa ushahidi gani? In tad'uuhum La yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah ndiyo aliita kuomba sio kwa Allah nini? Ni shirk. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu alkafirun. Allah akawaita wenye kumuomba si kwa Allah kuwa wamekufuru. Lahu da'watul haqq, yeye peke yake ndiye anayeombwa kwa haki. Na wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yad'una min duni la yastajibuna lahum bishay'in, wallahi hawawaitikii na chochote. Msijisumbue bwana. Jana mmeona klipu moja ya uchungu sana, na hili pia ni watu wa tauhid waamke wasomeshe watu tauhid. Wallahi yasikitisha sana. Kuna watu wameng'ang'ana, mbona shekhe wangu amwiti yeye katika masalafi watu wa sunna. Sasa si ashikamana na misingi ya sunna. Katika msingi wa sunna mkubwa, somesheni tauhidi jamani. Umma huu watu wengi wazama katika shirk, wengi sana. Wallahi tupigwa vita kwa kila pembe na kufar katika kuingiza watu kwenye shirki, mpaka ile michezo watoto wanaocheza, nyinyi muona sijui video games, sijui vituko gani vile vya chezo zamani kwa video games, sijui sasa inaitwa nini hizi vitu, PlayStation na nini, ndani yake pia watia shirki. Yani hawakumwacha Muislamu na mtoto wa Kiislamu kokote wamfuate kule aliko, mpaka kwenye zile games zile. Si karibuni alikuja akatoa sijui game gani ndani yake shirk, kumsujudia siku Allah subhanahu. Ile usione imekuja sudfa, ni wewe ndio lala wewe. Kufar hawalali usiku na mchana, wafikiria namna gani watamtoa yule Muislamu katika njia. Na usiseme mimi najua, kuna watoto wako, kuna watoto wa watoto wako, kizazi kitakachokuja kitakwenda vipi? Watu waisome tauhid kisawasawa. Na huku upande mwingine kuna mashia. Angalia mashia walivyo na nashati. Rafidha wana nashati kubwa sana. Yani lau kama utaangalia mizania inayotolewa na Rafidha kwa ajili ya kueneza ushia utashangaa. Alafu upande wa pili usufi, na wao wakubali wenyewe. Katika mu'tamar waliofanya wa Amerika wakataja kuwa wao waona dhehebu la Uislamu katika Sunni Muslim kama wanavyoita wao, ambao ndio walingana na vile sisi tunavyoona wenda vizuri na sisi ni Sufism. Kwa hivyo wao wakatokana na tija kuwa hawa wawa promote ni waendelee. Najua watasema ni uongo. Hiyo clip iko kwenye YouTube na Al-Jufri akazungumza aswa, akasema tuwashukuru kwa kufikiria hivyo mlivyofikiria, mkafahamu ukweli wa mambo. Hawa hawana madhara yoyote dhidi ya maadui wa Uislamu, wao wajua hivyo. Sasa ikiwa mtu yaabudu kaburi ana matatizo gani? So afanya shirki tu, na nashatu walionao yajulikana. Leo hapa Mombasa au Kenya hii wamefungua TV ngapi hao? Tuje kwa wale ambao wajinasibisha na sunna. Angalia tuna nashatu gani katika dawa sisi. Kila mmoja angalia upande wake achangia nini. Wallahi sitaki kusema mambo mengi, lakini ile hali haifurahishi kabisa ya wengi katika watu wa sunna. Badala ya kusimama watu kulingania katika tauhid kisawasawa, kuwasomesha watu tu wamekuwa wavivu wavivu nini. Ya akhi, wewe waweza kusomesha qaida na usul thalatha, jazakallahu khairan ya akhi, somesha, waache watu wafaidike. Kuna hatari, watu ni lazima waamke sasa hivi, si tena time ya kulalalala. Madaris nyingi zetu ambazo zetu hii ni madrasa ya sunna, ukija ukiangalia hakuna sunna, hakuna lolote Sheikh. Ambaye madrasa ya sunna so madrasa mpaka wamaliza, hata siku moja umsikii mwalimu akikwambia maulidi bid'a, hata siku moja usikii akikwambia hii ni shirk, hii ni tauhid, hii ni bid'a, hii ni sunna. Atoke ile mtoto akiwa na ghera, asomeshwe hii ndiyo kufur katika ushia, katika vitabu vyao wasema hivyo, wasema hivyo, wasema hii si kufur. Na hawa maadui waitakidi kuwa mimi na wewe na fulani na fulani sote sisi si waislamu na tutakaa milele ndani ya moto wa jahannam. Hivi ndivyo wanavyoitakidi mashia kwa yote ambaye si mshia au athna asharia. Lakini watu hata Kama ambaye yani wewe unalala kabisa, kama ambaye si wewe unayekusudiwa. Wallahi wakusudiwa usiku na mchana, wewe kaa tu ulale. Kwa hiyo kuna haja jamani watu kurudi nyuma na kupiga hesabu vizuri, wajipange kisawasawa watu. Vipi tutaieneza tauhid, vipi tutaieneza sunna, kwa kadri ya kila mmoja, kwa kadri ya vile anavyoweza, na tuache ugumu. Hii ni dini ya Allah. Wallahi Allah hahitaji shilingi yangu wala yako. Na nikisema hivi sikwambii uganyize pesa, a. Watu wajenge misikiti, wajenge madaris. Ikiwa ni vitabu, watu wanunue vitabu, wafungue makatib, watu wasome. Yani kuna njia nyingi sana za mtu kutumia mali yake. Manake mtu akiambiwa mali yake anafikiria mpe mtu, nani atakaye mali yake kaa nao mwenyewe? Hakuna mtu aliyekuambia lete pesa zako hapa sijui ni nile mimi ama fulani ale, a. Lakini tumia katika njia, hata kama kwa watoto wako wapeleke wakasome, wasomeshe. Hiyo ni kutumia mali pia. Kwa usisikie na wazazi wengi maal asaf, leo mtoto akija kusoma amesoma mwaka mmoja, mimi mara ngapi napata mashtaka ya wanafunzi pale markazi. Mtoto soma mwaka wa kwanza wa pili, babake amwambia mpaka lini wewe endelea kusoma? Subhanallah. Yani sisemi haram kusoma shule, lakini mtoto yasoma nasari miaka 3 sijui. Sijui sasa mingapi? Primary miaka 8, ngapi hiyo? 11. Secondary miaka 4, 15, sio? University miaka 4, karibu miaka 20, na akiwa migomo migomo apiga paka miaka 20. Magomo migomo na nini miaka 20. Miaka 20 asoma dunia yake. Miaka 2 asoma akhira yake. Mzazi waruka mpaka lini atamaliza? Ittaqullaha fi anfusikum ya jamaa. Waniuliza lini atamaliza mtoto soma miaka 2? Hujahitimu wewe. Yani mpaka leo tuna akili ile ya kikhurafi khurafi tu. Khitimu ndo nini? Nani anakuambia kuna mahali mtu akifika katika ilmu sasa hapa shafika? Uongo mtupu. Utabakia mwanafunzi mpaka ufe, kama alivyosema Imam Ahmad, min al-mahbar ila al-maqbara. Watoka kwenye sehemu yako ya kuandika na wino wako uenda zako wapi? Kaburini. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi watu. Alhasil, ilikuwa ni ukumbusho tu kwa nafsi yetu na wengineo. Jamani, tusilale. Wallahi yale yanayopangwa ni makubwa kuliko wewe unavyofikiria. Wewe waweza kuona kwani makafiri wanishughulikia mimi kama nani? Wallahi wakushughulikia wewe na mfano wako mia wataka wale ambao waona kama mbeye ashughulikiwi. Watu wamekaa wakupangia wewe na wamekaa habari una. Turudi hapa. Qala wa man ata bihadha dhikr au bighairihi min al-adhkar al-ma'thurati duna istihdar minhu lil-ma'na wala ta'aqqul lid-dalalati fa inna ta'thira adh-dhikri fi yakunu dha'ifan bila shak. Kwa yule ambaye yasoma hizi adhkar wala haelewi wala hajui maana yake nini, athari yake ni dhaifu. Hata katika kusoma Qur'an. Qur'an subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Angalia Qur'an athari yake kwa jabali. Kuna watu waweza kusoma Qur'ani nzima amekaa pale pale atizama tu, chozi alimtoki wala haimtikisi wala habari hana. Bali aweza kumuona yule imamu kwa mfano salat al-fajr amerefusha kidogo qiraa, wala si ndefu, ndefu haiishi, kwa sababu haelewi kile kinachosomwa nini, wala hajajibidisha kujua kile kinachosomwa nini. Hata kama atafanya haraka angalau yasoma soma translation nini, aelewe elewe kidogo. Sasa athari yake ya wachache si kuwa haina athari, la, inao athari, lakini athari yake ya wachache si kama yule anayeelewa na kuzingatia. Na mfano wa Qur'an, Allah, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, ili upate kuzingatia aya za Qur'an. Utazingatia vipi kama uelewi? Kadhalika katika adhkar, kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, hizi zote ikiwa huelewi maana yake, athari yake ya nini ni chache. وعلى كل فالجدير بالمسلم أن يواظب على هذا الذكر المبارك صباح كل يوم. ذكر مبارك Adumu muislamu kuileta kila asubuhi, wayajtahida fi istihdhari ma'nahu au ta'aqquli dalalatihi, na kadhalika awe atajitahidi kufanya istihdhari ya maana yake na kuelewa na kumwelekeza inavyodalilisha hii dalili. Wabillahi wahdahu tawfiq wa subhanahu almu'in walhadi ila sawai as-sabil. Na hapa ndio tumalizia kuzungumzia adhkar sabah wal masa. Kinachofuata fadlu sabahi wa barakatuhu, fadla ya wakati wa asubuhi na baraka iliyoko ndani ya wakati wa asubuhi. Hilo insha Allah taala tutakuja kulizungumzia katika juma litakalokuja. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.